Kwenda eneo fulani nikakuta ibada zinaanza, na nilikuwa nimealikwa, nikaenda kuhudhuria katika ule mwaliko. Wakati ibada zimeanza, yule bwana alikuwa na nguvu ya Mungu ya kutosha nyingi sana. Mungu alimjalia kumpa nguvu ya Mungu ya kutosha, na alikuwa na mafuta makubwa ya kiutumishi. Wakati yule mtu alivyoanza ibada, akaanza kutumika, palikuwa na praise and worshipers na our ushers, hawa wanaoshika watu, wanaohudumia watu, walikuwepo siku ile. Sasa yule ndugu ameanza kutumika. Wakati anatumika, ameenda ibada sana, nguvu ya Mungu imeshuka nyingi, watu wakashindwa kusimama mbele yake, wanaanguka. Lakini wale waliokuwa pale, wale ma praise, wale wazee wa kanisa na nini, wakatoka. Wengine wakatoka wakaenda kule choo kiko pande ile maliwatoni, ni kama kule. Kwa wakaenda kule wakaketi, wakaendelea na soga. Mtumishi wa Mungu anaendelea kufungua watu, anaendelea kuwabariki. Naita wafanyabiashara wekee mikono, naita wanaotamani kuinuliwa na Bwana wekee mikono, wenye vipawa. Watu wanakimbia mbele awabariki. Lakini praise and worship na wale waliomzoea ushers hawasikilizi. Sasa mimi nikawa nimetoka nje, na nilipotoka nje nikaenda kutizama, na nakuja nakuta wameketi pale wanapiga story, hawajali hata mafuta yale alionayo yule bwana, hawajali kabisa, wapo tu. Sasa ile kitu ikanisumbua kidogo, nikabidi nimuulize. Nikauliza mmoja, mbona ninyi mko hapa na ibada inaendelea? Yule dada akasema, tumishi, kwani wewe mgeni hapa? Nikasema mimi ni mgeni, naangalia mbona mnakaa nje? Akasema, leo wageni ndo mnatakiwa kuwa hapo. Sasa kwa nini mtumishi? Akanambia, sisi tumezoea. Kanambia, mnaonaje matendo makuu anayofanya? Kwa nini msikae ndani? Kanambia, sisi haya ya kawaida. Wewe umeona haya tu, tumeona mpaka vilema wanainuka. Sasa unaona wanapiga kelele. Yaani wewe acha, tumeshazoea sisi hii kitu. Ile kitu iliniwazisha sana na nikabidi kufikiri sana mara mbili. Ilinipa kazi ya kufuatilia maisha yao, wana maisha gani, na hawa watu ambao wamekuja kwao wanawaona na wamekaa naye muda mrefu, wanaishi naye. Cha ajabu nilikuja kugundua katika maashazi wote hakuna anayemiliki baiskeli. Lakini cha ajabu nilikuja kugundua kama katika maashazi wote hakuna aliyepanga nyumba, wanaishi kwa watu. Sasa kilichonichanganya ni praise and worship, hakuna anayemiliki pikipiki. Yaani wote wanapandaga daradara na shati za sare ndo wanazomiliki. Hakuna aliyeajiriwa. Sasa kwa sababu lile kanisa ni rafiki na mimi ni mtu ni mshauri wa mambo ya rohoni, nililazimika kurudi tena pale. Nikaitwa kufanya mentorship kama ile nataka kufanya kwenu. Wakati tumeketi niliomba waje peke yao, ushers pamoja na mchungaji wao. Yule bwana ananiita baba na ni baba yake. Kama mnavyoona watu wanakuja hao wanaita baba wachungaji na nini. Namshukuru Yesu kwa kunipa nafasi ya kumenta wachungaji. Kwa hiyo nikawauliza maswali, mbona ninyi mlipo? Kwa sababu walikuwa hawajui kama ni babake na yule. Na wakati wananijibu yale maneno hawakujua kama mimi nina nguvu ya Mungu kuliko hata baba yao. Kwa hiyo yani walinijibu kama wanaweza kujibu mtu wa kawaida sana vile. Basi kilichofuata tukazungumza na nikawaeleza kwamba ni watu wangapi wamekuja hapo wakakutana na mtumishi wa Mungu huyu, akawawekea mikono, wakaenda akapata ajira, wakaenda akazaa watoto, wakaenda wakapata kazi, wakapata maisha. Wale maasha wakasema wengi mno na wanaleta sadaka ndo tunazozitumia. Nikawauliza swali, ninyi tangu mmekaa na mtumishi wa Mungu mara mwisho kutoa 50,000 lini? Majibu alionipa hata sisi watumishi wa madhabahu. Nikawauliza, wewe unadhani kwa nini hao wanatoa zile pesa nyingi mnazotumia? Sema si baba anawabariki. Nikamwambia mara ya mwisho kuweka mkono wake juu yako uende ukapate mali lini? Sema hamna. Nikasema kwa nini hawekagi? Sema hata hatujui kwa nini baba hatuonage. Tukagundua kwamba wakati baba yao anaombea wengine, wao wako nje wanapiga story kwa sababu wamemzo.
Kwa unaweza ukakaa mbele za mtumishi wa Mungu aliyejazwa uwezo wa Mungu wa kutosha sana, lakini ukaja ukawa wa mwisho katika kumiliki na kutawala, kwa sababu hujajua uwezo aliobeba. Tena mwingine anaweza kawa anakuambia namjua baba mimi, namjua ile mtumishi sana. Yaani kwa sababu anakupikia, kwa sababu anakufulia, kwa sababu anakupa kila kitu. Kwa hiyo anaweza akasimama kutangaza mimi namjua ile mtumishi, namjua sana tu. Yaani namjua, but really he don't know you. He's useful to that power you have. Kwa hiyo tunapita wakati mgumu ambao imekombeini watoto wa wachungaji, imekombeini wachungaji, wake za wachungaji, waumini wenzetu, wachungaji wanaotumika chini ya mchungaji wao, wamejikuta wanakosa, wana miss kureceive, kupokea ile mamlaka alionayo baba yao, kwa sababu hata wakati wa maombi hawajaji mbele wabariki. Wanakuwa wapo kwa sababu wanajua tuko naye na tunajiona sisi tuna nguvu ya Mungu, na wengine wamepretend kuwa kama yeye. This is a danger of the church. Yaani kuna mtu anaweza akafika time akachukulia kwamba mimi na wao tunafanana. Lakini eleza, ngoja nikueleze. Mimi ninayo nguvu inaitwa nguvu ya mianzo, inaweza ikaingia ndani yako ukaenda kuanza. Yaani ukikutana mtu kama mimi, ndani yangu kuna nguvu ya mianzo ambayo wewe una bado, unahitaji uipokee kwa mtu akupe, akishakupa uende sehemu fulani. Sasa katika ile hali ya kupokea nguvu ya mianzo, unaweza ukawa unahitaji nguvu ya mianzo ya biashara, unahitaji nguvu ya mianzo ya kazi, unahitaji nguvu ya mianzo ya ndoa, nguvu ya mianzo ya huduma, lakini hujapokea kwa sababu hujakubali kukaa chini kwa yule mtu aliyeanza. Mazoea yameharibu watu wengi, na hakuna kitu ngumu kama wake za wachungaji na vijana wa kanisani, hasa hao wanaolala kanisani. Kwa mfano kanisa kama hili unaloona watu wanalala hapa, ukiwauliza faida yao kukaa na mtumishi wa Mungu yule anayeitwa Kakiziba JOHNIPHAT ni nini? Mara ya mwisho lini uliwahi kumfuata Kakiziba kama baba, nimekuja nimeona bariki wengi, nataka uniwekee mkono? Yaani ukiwauliza kwamba lini waliwahi kufanya visit kama wewe pastor, kaniambia baba siondoki, nataka unibariki leo. Yaani usishangae wewe umekuja ubarikiwe na ukashangaa tangu umetoka hapa nimeweka mikono kuna vitu vimefunguka, lakini watu wengine hawajaja na niko nao hapa hapa. Na anaweza akakwambia niko sawa tu, najisikia vizuri, naendelea na huduma. Listen, si swala la kujisikia vizuri, ni swala la kupokea alichonacho mchungaji yule naye. Na sababu 90% unaweza ukatangaza tutakuwa tuna mentorship, alafu tutakuwa tuna retreat kwa muda fulani wa siku 2-3. Tunahitaji watu waje, wasije kwa sababu hawajaelewa, wamemzoea wale naye, wamezoea dhambi zake, wamezoea makosa yake, wamezoea anavyovitenda mbele yao. Lakini hawajajua wakati anaposimama dhambi zinabaki kula, anakuwa ni kifaa kilichopewa mianzo ya eneo lile. Kwa sababu nikasema leo tuzungumze kidogo, tunakwenda kwenye mavuno. Mwenye shamba hawezi kufanana na kibarua. Kibarua atakuja kuvuna shamba la mwenye shamba. Kwa atavuna vilivyopandwa kwa sababu alivikuta. Na ndio sababu 90% ya watu wetu wanahitaji wakutane na Mungu kazini, lakini hawako tayari kuanza kazi ili Mungu awe naye kazini kwao. Sasa tunaposafiri katika hii maisha, natamani kuwaomba usizoee unapoona, usijiite mke wa bishop tu. Hapana, hapana, hapana. Tunaposimama kubariki wafanyabiashara, njoo haraka hata kama umeolewa na Mungu, kwa sababu anayebariki ni Mungu, na mdau anabariki wafanyabiashara, sio mke wa mchungaji. Na wewe ni mmoja wao walioko kwenye biashara. Na wakati anapobariki, kinachobariki sio dhambi, kinachobariki ni mafuta alionayo. Na hii ni kazi ngumu sana iliyowafanya watu wasimuone Mungu ndani ya mchungaji kwa sababu ya dhambi aliyowahi kufanya. Na siku mtakapoacha, once I told you one thing here, niletee glasi na maji. Naomba niletewe glasi na maji, mhudumu wangu, msaidizi wangu anisaidie maji. Niliwahi kuwafundisha hapa siku moja nikamwambia, if you remove your eyes to that glass, you will never see anything in life. Na mwingine aniletee tunda kama ni parachichi, basi hayo nitayafanya kesho nitakapokuwa naendelea. Natamani kuwaonyesha kila Mungu anachotaka ukifanya ukiwa kanisani. Na hasa unapopata neema kukaa mbele za watu ambao wana mentorship kubwa.
Ni kweli kabisa huyu ni mfungwa anaitwa Yusufu, yuko gerezani. Lakini Farao haoni ufungwa, anaona karama ya ndoto na kujua mpango wa kitu. Lakini kama Farao hatatazama ufungwa wa Yusufu, atakosa atakayetunza ghala za Misri. Kwa nahitaji uwe na macho kama ya Farao. Niletee maji rafiki yangu. Sasa nataka uone hii kitu ambayo inakosa mbele za watu wa Mungu wengi.